Ikiwa leo itakuwa ni mechi yake ya tatu kwa maana ya busara. Mwalimu kwa upande wa Kakamega Homeboyz yupo Patrick Odhiambo, na kwa firimbi yake mwamuzi wa kati David Muriki. Kiashiria cha dakika 45 za kipindi cha kwanza, wakianza timu ya ugenini Kakamega Homeboyz. Jaza langoni huku, lakini yupo vizuri anautema tena, bado kati akiunguza majeraha.
Ililetwa uzuri na Kevin Mwai, Victor Augo Akumu katika kuweza kuokoa mpira ule akauangusha kwa kiasi fulani, lakini Shuma na Mudavadi wakakosa maelewano kati ya wawili, lakini ameunyaka ule mpira, ni kama ana dhuluma ya maumivu.
Cheza kwa kichwa Kigandemi, Jacob Onyango, gonga mwamba tena. Nelson Bwakali, Jacob Onyango tena. Rogers Kipkemoi bado anatisha.
Jacob Onyango aliupiga ukaubabatiza mlingoti ule.
Cheza Moses Shuma kule, lakini
Ndio msimu wao wa kwanza kutoka pembeni inakuwa inasaidia. Tizama Nelson Bwakala alivyojaribu kuukunja mpira ule, lakini James Setuba alikuwa makini, na hii ni mara ya pili anatafutwa huyo. Setuba alianziwa na Jacob Onyango.
Humphrey Chieng Mieno, kanzi imekubali hiyo. Jina linabadilika kidogo.
Huyu ni Humphrey Mieno, lazima unapokuja unakuja na hesabu nyingi. Laiti ingelikuwa imeweza kujaa kanzu ile na siku ya Ijumaa leo.
Bado anapambania mpira Hilary Otieno.
Jaribu kuachilia na mguu wake wa kushoto Hilary Otieno
Wakijipanga Kevin Amwai, rusha mkubwa huku na kata Victor Odhiambo Kelo, Moses Shuma, lakini Moses Shuma pale kuwa amecheza visivyo, wakati anatabasamu mwalimu wa shule ya upili huyu David Muriki.
kwa mapambano pale katika safu ile ya ulinzi, lakini Shuma asemekana kuwa alicheza kwa mkono mpira ule alipokuwa anaupambania.
Zidi kupambana pale na Roy Otieno Kal, kilishwa kadi ya njano Roy Otieno Kal.
Alikuwa anajaribu kuondoka Moses Shuma, kaucheza kwa mkono Roy Okal, lakini kauli yake ambayo ameitoa
Anza naye Victor Odhiambo Kelo, na Victor Odhiambo Kelo ndio wa mwisho kabisa kucheza mpira katika dakika 45 za kipindi cha kwanza, naye pia anajishasha kuhakikisha kuwa milango ipo salama na firimbi yake mwamuzi wakati David Muriki.
ya huenda yakaongezeka kwa pande zote mbili, sababu walioingia bado hawajaonyesha uimara wao, isipokuwa tu Darius Msagha Mnyambo ambaye amejaribu hapa na pale.
Hilary Otieno cheza naye Davis Kasirie, mpira unajaa nje. Davis Kasirie, Darius Msagha Mnyambo piga krosi ama alipiga shuti.
Shuti shuti
Darius Msagha Mnyambo kinotacheza goal kick, anataka kona pale, tayari ametoa kadi mfukoni, anamfuata mchezaji mmoja tu, na ikawa ni Brian Chala Ishihanda. Amekuwa na maneno sana, kimwita Brian Chala Ishihanda goal scoring defender, amekuwa na semi sana, ngebe zimekuwa sana Brian Chala Ishihanda. Na pia anaendelea tu kutoa neno Kevin Amwai, na captain pia yupo pale, nasema ile ilikuwa kona refa, ukiona ile ilikuwa kona ile, kati njano imetoka, tutajua kama ni ya Mwai ama ni ya Chala. Kwa wachezaji 10 uwanjani sasa, Davis Kasirie na kataa Humphrey Chieng Mieno, huenda likamuhusu Ambrose Sifuna, manake alikuwa anabadilisha daluga, ndiyo ni yeye.
Tangulia mbele. Hali kadhalika kwa upande wa Kakamega Homeboyz pia mambo ni yale yale. Badiliko ya kumleta wachezaji kama Masinza, Opoku bado hajazaa matunda.
Kimbilia Jacob Onyango dhidi ya Francis Omondi Dimore. Jacob Onyango amemwona Amos Asembeka. Darius Msagha! Darius Msagha Mnyambo akiwapa goli la kwanza la mchezo kabisa. Yale yale ya kuni ya akiba ndio ivisha chakula. Ametokea kwenye benchi Darius Msagha. Kile kimempata James Chuba Cleo baada ya kiamini. Darius Msagha Mnyambo ilianzishwa uzuri, akaukimbilia Jacob Onyango dhidi ya Francis Omondi Dimore, akaachilia pasi nzuri pale, akacheza Amos Asembeka, shuti la kuua kabisa lake Darius Msagha Mnyambo likijaa kambani. Kazi kubwa amefanya Jacob Onyango kwa kumwandalia pasi uzuri kabisa Amos Asembeka, bila kusita, bila kutetereka, anacheza kitu kambani Darius Msagha Mnyambo.
Ni hapa hapa ambapo mguu wake wa kushoto umeweza kuangamiza wengi, lakini kongole zote zitakwenda kwake Jacob Onyango ambaye aliukimbia ule mpira uzuri na akamtafuta
Ya Sofapaka pia amepumzishwa Ambrose Sifuna, akaingia Gospel Otieno. Paul Odhiambo Koth dhidi ya beki Brian Chala. Paul Odhiambo Kiganjemi Zakayo kule, lakini kicheza goal kick Victor Augo Akumu, cheza kwa kichwa Enoch Masinza Junior. Na wakati huo mwamuzi wakati David Muriuki, mwalimu wa shule ya upili kule kaunti ya Meru, akipuliza kipenga chake wakipata alama tatu na clean sheet yake.